So Billnass, nakurudisha mpaka Mei 11 this year.
Ndio.
Katika hivi vitu ambavyo umekuwa unaviongea, inaonekana hapa katikati kuna mambo mengi umepitia.
Yeah.
Mfano, Mei 11 kwenye page yako ya Instagram ulipost picha hii hapa, au sio bana?
Yeah.
Mnyamwezi umechill zako tu, alafu ukaandika "been through a lot", alafu ukaweka ile emoji ya heartbroken.
Yeah. Through a lot. Yeah. Yeah, man.
Ni kama umepitia mambo mengi sana, moyo wako umevunjika kabisa.
Of course.
Can you share with us?
Of course. Yeah, hiyo siku kweli nilikuwa very down and niko na kuna situation napitia. Unajua changamoto ni kwamba mtu anaweza akakuona umepita tu labda na defender au kuza au ranger au nini, ah, jamaa yupo sawa.
Akaona umeyapatia.
Kumbe katika ile speed ambayo uko, yani wewe unatamani hata sio ufanyeje, unaelewa? So sometimes unajua kwa anayepewa vingi anajaribiwa zaidi.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo nakutana na mimi na vitu vingi, na wakati mwingine kwa bahati mbaya unakosa wa kumueleza, kwa sababu nyuma yangu pia na watu wengi ambao wananitegemea, na ukiwaambia labda utawavunja moyo au utawafanya wajisikie vibaya zaidi yako.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu inabidi upambane navyo mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo siku ni kweli nilikuwa kuna vitu napitia na nini, yeah, niko chini, yani niko down sana.
Oh, yeah. Lakini ni mambo yako tu personal inahusiana na mziki.
Muziki ni mmoja kati ya vitu vyangu pia binafsi, kwa sababu ni kitu ambacho ni kipo kwenye maisha yangu, huwezi kukitoa katika sehemu ya maisha yangu. Kwa sitaki kuzungumzia zaidi ilikuwa kuhusiana na nini, lakini ni kweli nilikuwa niko down na nilikuwa napitia magumu na inatokea mara nyingi.
Poa.